Kusilimu, lakini bado
Utakuja kusilimu wewe. Mkono wako mbele ya viongozi wote utakuja kusilimu mkono wako.
nani mimi wewe? Mimi
Mbele ya viongozi wewe. Shahidi.
kwa sababu gani?
Utakuja kusilimu siku moja. Chukua mkono huo.
Mimi siwezi kupinga na wewe bwana. Hebu nipe sababu kwanza ambazo wewe umeziona kwamba naweza nikafikia huko.
Kwa sababu sasa hivi uko katika hofu na mashaka na wasiwasi. Uko kwenye hofu na mashaka na wasiwasi. Sababu sasa hivi tunaamini kuna moto, kuna jehanamu, kuna kuja kufufuka, utaenda kusilimu. Sisi kuja kuamini kwamba kuna hivyo vitu. Na akili yako pia itakuja kutokataa watu hao walioko katika dini.
Mm.
Yeah.
Sifa.
Lakini bado sasa tuko katika mfungo fulani. Kwa bado uelewi.
Sifa umeshiba? Umeshiba?
Mizani wapi? Mbona mnitangaze?
Ongezee.
Mm.
Mm.
Ndio
Na mimi naamini katika Kristo.
Napenda sana wafanyakazi wangu.
katika Kristo, sababu wewe unaamini katika Kristo, lakini Kristo mwenyewe ukimjua ungelia machozi na ungepiga, yaani ungeamua ufe hata leo.
Yaani ushindwe wenyewe sasa. Ushindwe wenyewe tu. Usione na roho mbaya, hizo kazi zetu sisi kwa nini anatuwekea yeye?
Na ungemwacha mwanangu hata watoto niliozaa niachane nao. Hata mwanamke alikuwa naye mwachane naye. Ukimfuata kweli Yesu Kristo.
Na imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7, nimeelezewa hizo habari, lakini 20 pale wamekwambia ila kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya upungufu wa wanadamu, basi kila
Ndio.
Oya.
mwanaume na awe na mke wake mwenyewe.
Leo siku ya tatu, siku ya nne na kuona. Hiyo kifika na rekodi. Sijaelewa hiyo.
Na chaneli yangu inaitwa Makopa Media.
Ah, wewe bwana maliza tu hivyo.
My brother, nimesahau kidogo mistari.
Yeah.
Kuna mistari nataka nikupe. Wale ambao hawatamuona Mungu ni wale watu watakaye muona Mungu ni wale watu ambao hawakulala na wanawake, ni wale wanaitwa mabikira.
Mm. Mm.
Ni nani? Danieli huyo.
Yeah.
Yeah, ni sura kama ya nimesahau hizo mistari, lakini mistari nayo mpaka leo.
Lakini kuna mtu ambaye hana kaburi duniani lakini alitoweka duniani. Unamfahamu?
Tajeni nani?
Enoko. Huyu alikwenda wapi? Je, hajawahi kumjua mwanamke?
Wewe itakuja kujua wanawake wengi walipaa wakufa. Yesu mwenyewe hakufa, alipaa. Black Jesus.
Mm.
Ndio maana kwenye Biblia imesemaje? Anafananaje? Miguu yake ni kama as a band, as a brass band, ni kama brass iliyo band iliyochomwa. Na nywele zake kama zina mvi. Na sauti yake ilikuwa ngurumo kama ya maji. Uchukua brass material, choma moto, inakuwa rangi gani?
Mm.
Na Yohana aliulizwa utume wake, unakumbuka? Yohana aliulizwa na Yohana, Yesu nani aliulizwa na wanafunzi wake? Yesu anaonekanaje? Alisema ni kama shaba safi iliyochomwa. Kama unakumbuka akili mstari hiyo. Kama shaba safi. Kwa akili safi kwenda chukua ile shaba.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mwenyezi Mungu anafanya ulimwengu katika uumbaji wake, alimuumba mwanadamu ambaye ndo alikuwa wa mwisho katika viumbe yani.
Kwa kwanza. Ndio.
Na kuna kitu alimwagiza
Akafanyaje?
kuhusu ulimwengu.
Akazaliana. Ndio, si ndio hivyo?
Ndio.
Baada ya siku akamtoa mwanawe pekee. Ukimfuata yeye ndio unafika kwa Mungu. Sema maana ukimfuata Yesu utakasa kila kitu, Yesu ndio kila kitu.
Ukatakaswa baada ya mwanamke kufanya kama kuna machafuko.
Machafuko alifanya pale.
Mm.
Kipindi Mwenyezi Mungu anaumba binadamu, hakumpa kinga.
Ndio.
Hakumpa kinga. Kinga imekuja kutolewa baadaye sana na jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo wewe unaamini katika Kristo?
Kristo ni nani?
Kristo ni Masihi,
Katokea wapi?
ametokea kwa Baba. Illuminati kastuka.
Baba ni mwanaume, eh? Mungu mwanaume. Mungu ni mwanaume.
Yaani katika imani tunavyoamini, kwa sababu siku moja tulizungumza hapa kwa ufupi, ukaniambia, alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, na mtu aliyeumbwa kwa yani ile wa kwanza yule kuumbwa tunaamini kwamba ni nani? Ni Adamu, eh?
Biblia mwandishi alikuwa ni kwa jibu wa
Kwa mujibu wa maandiko. Adamu. Adamu alikuwa mtu wa aina gani? Mtu mke, mtu mume?
nikuelewa sasa Biblia vizuri na mwandishi uliomwamini. Sasa mimi kwa Adamu na Hawa ni watu wa kwanza duniani.
Bwana asifiwe sana. Kama una pumzi sema amen.
Amen. Nisema amen.
Takbir.
Pia nisema amen. Kuna Mungu ambaye wewe unamsikia Mungu mjui. Amen Ra.
Amen ni lugha nafikiri kama sio ya Kilatini, si ya Kiarabu, ya Kiebrania, maana yake inamaanisha kwamba na iwe hivyo.
Wamekopi. Na iwe
Na iwe hivyo.
Wewe tu.
hivi. Kwa nini usikie simu yangu mwangu simu tukutane sehemu? Nakwambia.
Ila mimi ni mtu mdogo sana zaidi ya punje ya haradali.
Nani anasemaje?
Ila naamini katika Kristo.
Na akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa akiongea na nani?
Alikuwa na nani?
Na ndio asante, umeuliza swali zuri.
Alikuwa na nani?
Leo ulimwengu watu kama mimi tunaamini kuna yani nafsi za
Hivi wakati anaumba, wakati anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, pale tayari Lucifer ashakosea mazingira yake, ashatupwa chini, au ilikuwa bado Lucifer yupo kwenye utawala?
Lucifer kitambo yupo.
Alikuwa yupo kwenye utawala.
Yupo. Ni mtu mpaka anaumba Lucifer anamwangalia.
Kwa hiyo ina maana pale alipokuwa anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, Lucifer naye alitoa wazo. Awe na kitovu, awe na kichwa.
Alitoa ndio malaika wale malaika alikuwa nao. Na malaika ndio alikuwa yule malaika mkuu kati ya pale.
yule ndo alikuwa malaika mkubwa,
Ndio mwanamke yule sasa, malaika mkuu.
ila alifanya uasi kutokana na hilo neno muumbe mtu kwa mfano wetu, ndio uasi ulipoanzia kutoka kwa Lucifer.
Mtu.
Kwa hiyo ule mfano yeye akaugeuza.
Yeye alisema kwamba kwa sababu cheo alichokuwa anakuja kupewa mwanadamu ni kutawala ulimwengu. Yaani kuna vitu vingi vimetengenezwa. Nafikiri kwenye sayansi umebobezi pia water bodies kwenye mainland, miti na nini na kila kitu, yani kwamba wewe ndio bwana, ushaona bonge la cheo
Kwa hiyo aje kuwa in charge. Bwana mzee wa Freemason, mzee nani, mzee wa Freemason anapozungumzia jamaa ile water board pale sasa ndo kwenye ile haki. Sasa utawala ndo uko pale sasa.
Ehe.
Badala ya yule Lucifer kuona yule Mother Womb yuko pale imetenganisha yale mambo. Sasa tulimuumba jamaa hapa.
Eh.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ule ulikuwa ni utawala wa nani nini binadamu alipokuwa anaumbwa sasa ndio utawala ulipokuja unatakiwa uanzie pale. Kwa mfano wetu.
Sawa sawa.
Ehe.
Lakini sasa Lucifer yeye hakuwa mwanaume.
Alikuwa mwanamke.
Ah.
Naona ndio maana pale kidogo. Sasa ndio maana pale alikuwepo anaongea Mungu pamoja na kwa imani ya upe jamaa, mimi ninavyohisi pengine alikuwa Yesu yuko pale.
Eh.
Mimi sasa moja.
Sawa.
Kwa hiyo sasa pale yule si ndo akatamani.
Kwa hiyo badala ya Yesu kusema basi okay sawa iwe hivyo, lakini sasa malaika mkuu ikamwingia wivu.
Mm. Naam.
Ndio nadhani jamaa anapozungumzia kuanzia hapo, uasi ulipoanzia, au sio bwana?
Naam, uko sahihi, uko sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo ina maana Yesu alikuwepo tangu kipindi hicho uumbaji. Ndio maana kwenye Mwanzo anasema
Ndio wa kwanza.
Katika nini Yohana sijui.
Sishakwambia huyu.
Yohana
Yesu wa kwanza, mwanaume wa kwanza kuzaliwa na mwanamke ndio Lucifer, ndio mamake Lucifer shetani.
mwanaume wa kwanza?
Kuzaliwa duniani ndio Yesu huyo.
Ah.
Ndio mwanaume wa kwanza, sio Adamu na Hawa.
Wale sisi tunaambiwa maandiko yanasema waliumbwa, ulifinyangwa udongo, sijui.
Oya, sikiliza. Wewe una uwezo mkubwa kuliko hata mwandishi aliandika mara pale mambo bwana, ndio hapo umechanganyikiwa binadamu.
Mm.
Yaani wewe una uwezo mkubwa kuliko hata Musa, kuliko hata Yohana. Sasa wale tumeshaambiwa kwamba wao ndio wanaweza, kumbe sivyo jinsi ilivyo.
Mm.
Wewe mwenyewe unaweza pia vile vile.
Mm.
Sasa kusema wale wanaweza tu.
Hapo pia hata watu ambao wananipa habari hizi wametuambia kwamba mwanadamu na sisi yani tuna uwezo, hatujijui.
Mkubwa. Ndio hivyo sasa.
Umeona, kwa sababu Mungu alipoumba anasema lile neno lile tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Yaani hekima ulio nayo inakwenda sawasawa na Mwenyezi Mungu, ila katika Mungu hana mwili. Mungu ni roho.
Roho maana yake nini? Hewa.
Mm.
Watu walipokopi neno moja kihewa na inaitwa plasma, Kigiriki hewa. Mungu ndo hewa. Hewa ikiingia kiumbe ina kitu chochote kiumbe kinatokea. Ndio maana unapoenda nani kwenye maliwato, ukitoa ule uchafu katika siku 7 unakuta funza.
Mm. Mm.
Kwa nini funza anatokea?
Mm.
Hewa imeingiliana na kitu fulani.
Kitu fulani.
Ndio maana chukua nyanya, ukaweka nyanya ukifunga hivi. Ndani ya siku 7 unakuta funza anatokea mmoja. Je, funza ametokea wapi? Kumbe hewa ina siri, ndio maana tuioni.
Mm.
Ndio maana wakati uumbaji wa Mwenyezi Mungu hewa haipo katika uumbaji, unajua hewa ilikuwepo pamoja na maji.
Mm.
Alikuwa kwenye kilindi chake. Ndio jiulize Mungu sasa, wewe unakuta kwa hii kombe kina mhusika ametengeneza kikombe. Sawa? Na mimi nakuuliza, unaamini Mungu, Mungu ametokea wapi? Anajiandika ameumba vipi?
Mm.
Tujue sasa hii hewa ina siri mpaka kikombe kinatokea iko cha ajabu.
Mm.
Ambapo ni wakichunguzi kwa Mungu. Kwa Neno maana umungu ni Mungu wenyewe, ni ulimwengu mzima nao ukiwemo ndani yako. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu alikaa na nani? Na mke wake ambaye ni shetani. Oya, tunakwenda kumtoa mshikaji. Wewe tutamlipa kando.
Kwa hiyo wewe unasema Mungu alikaa na mke wake.
Shetani kwa mujibu wa Biblia yenu inavyosema. Alikaa na mke wake shetani.
Hawezi akili yako.
Ndio maana sikiza kwa kitu moja.
Mimi yani maandiko ninayosoma mimi hayasemi alikaa na mke wake.
Sikia. Sasa ni hivi brother.
Na ndio maana
Yaani Biblia sio kwa meditation, sio kwa kufundishwa na Biblia, sio kufundishwa na mchungaji. Mchungaji mwenyewe alifundishwa na Biblia, na kwa kuna chuo ya Biblia. Niambie hata mtumishi wa Mungu yote aliyosoma Biblia, niambie ni nani aliyofundishwa Biblia?
Acha kazi kweli.
Mtumishi gani? Mimi niambie.
Ale
Niambie nabii yoyote aliyefundishwa Biblia, aliyefundishwa chuo cha Biblia ni nani?
manabii walishushwa wale.
Hata mmoja, hamna hata mmoja. Kwa sababu unajua walitumia zile nguvu zao za umungu, ule uweza, maana umungu maana ni uweza.
Hamna hata mmoja.
Uwezo huo unajikinga na nini?
Unajua mambo ya kufundishana yalikuja baada ya kupatikana njia ya kuhifadhi.
Bwana ondoka Edison, tushajaa mada hapo.
Kuna kitu fulani wanaita fasihi simulizi.
Tushajaa mada.
Tulipopata njia ya kuweza kuhifadhi fasihi, fasihi ni vile mimi naweza kukuletea ujumbe.
Umesikia? Umesikia?
Tukapata njia.
Meditation ya jamaa anapozungumza hapa, mimi nilivyoipata kama kuna uzoefu. Wewe unachukulia kuwa wakati anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, Yesu alikuwepo, Mungu alikuwepo na Lucifer naye alikuwepo, lakini Lucifer alikuwa na jinsia ya kike sasa, ndio hivyo.
Jinsia ya kike.
Sasa wewe ndio unasema mama yake Yesu.
Ndio maana Yesu ni shetani. Ndio maana sasa huyo mwanamke
Hii terminology yake huyu tunaweza tukaichukulia pia tukaja kuiangalia kwa upande wa pili wa picha.
tutakwenda tutakwenda tu.
Ngoja tuiangalie terminology yake.
Ila sasa mimi nitabishana naye kwa sababu gani?
Yes.
Ikiwa kama mwanzo hapa tumesema Lucifer alikuwa mkuu wa malaika.
Ya malaika ambao alikuwa
Na tukiangalia hata katika vitabu vitakatifu vya dini ya Kiislamu na vitabu vingine vinasema malaika hawana jinsia.
hawana jinsia.
Sasa iweje unaniambia Mungu alikuwa na mkewe ambaye Lucifer?
Sasa kwa nini intake ya pili ije dunia ilipokuwa imeharibika baada ya kina Kaini kutokea wakawaja wakauana?
Malaika wana nini?
Kwa nini alipokuja duniani tena kule akatafuta sehemu ya mwanamke ili aweze kufanya Yesu azaliwe tena mara ya pili aje duniani kwa ajili ya kukomboa kizazi kilichopotea? Sasa kwa nini alileta kwa jinsia, alileta kwenye tumbo la mwanamke? Umeona?
Hiyo nijibu mimi hiyo.
Na nasema hiyo terminology kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini alikuja kwa yule Bikira Maria kumwambia uwezo kwa uwezo utapata mimba utazaa kwa hivi na hivi. Sasa ile.